Habarini za muda huu mabibi na mabwana, mbele yenu naitwa Mr. Sabyy, ni Professional Clearing and Forwarding Agent. Kwanza kabisa nipende kuwatakia heri ya mwezi mpya. Leo ni tarehe 1 Februari ambapo segment yetu inaruka, na leo niko mbele yenu kuendeleza mfululizo wetu wa segment zetu za DarasaHuru, na leo nipo katika kuelezea namna ambavyo sisi tunafanya katika kuagizia watu magari. Kwa hiyo bila kuchelewesha muda, twende kwenye DarasaHuru. Watu wengi wamekuwa wakipata matangazo na pia watu wengi wamekuwa wakiniuliza kuna tofauti gani kati ya kununua au kuagiziwa gari kutoka kwangu mimi na kutoka kwa wale watu ambao wanakuambia lipia kwa awamu mbili, kwamba lipia nusu kabla gari haijafika, then lipia awamu nyingine baada ya gari kuwa imeshafika. Naomba kwanza nielezee, sisi tunachokifanya ni kwamba tunaagizia watu vitu bure kutoka nje ya nchi, iwe ni Japani kama ni upande wa magari au iwe ni bidhaa nyingine kutoka China, tunakuagizia wewe mteja bure, tukimaanisha free of charge. Kwa nini tunaagiza bure? Unaweza ukajiuliza. Sisi tunachokifanya ni clearing and forwarding service. Kwa hiyo tunapokuwa tumekuagizia wewe mteja bidhaa yako bure, manake tunajua inapofika bandarini sisi ndo tutakao kuwa mawakala wako wa kukutolea bidhaa yako kutoka bandari mpaka kuja kukukabidhi. Kwa hiyo sisi biashara yetu ndipo itakapofanyika hapo. Kwa hiyo hatuna haja ya kukuchaji gharama ya kukuagizia mzigo wako nje, then ikifika tena bandarini sisi wenyewe tukugharamishe au tukuchaji gharama ya kukutolea mzigo bandarini. Ndio maana hata katika matangazo yetu tunasema kwamba ndugu mteja, sisi tunakuagizia bidhaa bure kutoka China, tunakuagizia gari bure kutoka Japan. Kwa hiyo bila kupoteza muda, tuingie katika DarasaHuru niweze kukuelezea jinsi gani ambavyo sisi tunafanya katika kukuagizia gari lako bure. Ndugu mtazamaji wa segment yetu ya DarasaHuru, naomba nitolee mfano wa gari Toyota IST kwa sababu hii ni gari ambayo inaagizwa sana kwa hapa Tanzania. Let's say wewe mteja unataka Toyota IST, unachotakiwa kufanya ni kuniambia mimi kwamba nahitaji Toyota IST. So kinachotokea ni kwamba sisi tunakutafutia Toyota IST kutokana na specification ambazo wewe umetuelezea. Kwa hiyo tunakutafutia katika website mbalimbali ambazo tunaziamini sisi, tunaita trusted website ambazo sio matapeli. Tutakutumia wewe sample ya hizo picha katika WhatsApp yako au katika email, then wewe utachagua kutokana na bajeti yako inavyokuruhusu. Gari utakayokuwa umeipenda, huna haja ya kunilipa mimi hela cash. Tunachokifanya ni kwamba tunawasiliana na wale masupplier, kama ni kampuni labda SBT, ni Autocom, ni Beforward, kwa sababu tunafanya kazi na hizi website zote. Tunakuagizia gari kwenye website yoyote kutokana na bajeti yako. Ndio maana nimeweza kumention haya makampuni. Lakini ni kwamba gari utakayoipenda sisi tunakuombea punguzo. Labda gari ni dola 1500, tunaweza tukakuombea labda punguzo la dola 1200. Ikiwa accepted, maana yake tunakuombea invoice. Tukishakuombea invoice, maana yake tunakutumia wewe invoice. Ile invoice wewe utaenda kulipia hela wewe mwenyewe. Huna haja ya kuja ofisini kwangu kunipa mimi cash. Japokuwa unaweza kuja ofisini kwangu kuja kuverify ofisi, kwa maana ya kwamba uweze kujiridhisha kwamba unafanya kazi na mtu sahihi, lakini no need of cash ya kunipa mimi. Kwa maana yake unachokifanya wewe una transfer hela kutoka kwenye account yako kwenda direct kwenda Japan. Maana sasa hivi tunaongelea upande wa magari. Kwa maana yake una transfer hela kutoka kwenye account yako kwenda Japan, wewe bila kunilipa mimi hela yoyote. Gari yako ikishasafirishwa ikifika bandarini, kinachokuja kutokea tena ni kwamba